Kwanza tuanze na habari hiyo ya vita ya ubunge CCM ambapo hapatoshi. Vita ya ubunge CCM hapatoshi. Fulana mbinu za kidijitali zatumika kuchafuana. Chama kichatoa tamko. TAKUKURU yanyatia nyendo za makada na wapambe wao. Amos Makalla anukuliwa na gazeti la Nipashe leo anasema hivi: wakati zoezi hili likihitimishwa na uamuzi wa mwisho wa kamati kuu, ni wazi kwamba wanachama walioomba ni wengi sana na wote wana nia nzuri kwa chama chao, lakini ni ukweli usiopingika kwamba nafasi ni chache kuliko walioomba. Nipashe Mwanga wa Jamii wameweka habari hiyo. Gazeti jingine tena kuhusiana na CCM na watiania, gazeti jingine ambalo wameweka habari hiyo hapa, naona gazeti la Habari Leo. Habari Leo linasema CCM yaagiza waliochukua fomu watulie. Makalla asema hakuna aliyekatwa, atia neno kuachia ngazi polepole. Haya. Pambazuko, CCM sasa kwa waka. Wao habari wameiweka ukurasa wa 14. CCM kuna waka. Zanzibar Leo, CCM ya watuliza watiania, lakini kuna habari picha kwenye gazeti la leo la Zanzibar Leo ambalo inaonekana hapa, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiongoza kikao cha kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC kilichofanyika afisi kuu ya CCM Kisiwandui Zanzibar jana. Gazeti la Zanzibar Leo kweli na uwazi umeweka habari hiyo. Uhuru anasema Makalla ashusha presha watiania, afafanua katika wanachama wa CCM waliojaza fomu hakuna hata mmoja aliyekatwa jina lake, wote watapita. Ndio, hakuna aliyekatwa. Makalla ameshusha presha watiania, lakini wakati huo amewaambia yeye ni muujiza unaotembea. Hata yeye aliongoza kura za maoni Mvomero kipindi kilichopita, akakatwa, akatulia, akaunga kampeni mkono.
Kwa
Baadaye Mungu sikumba, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, katoka Dar es Salaam kaenda Mwanza, sasa hivi mwenezi Chama cha Mapinduzi.
akampa yeye.
Kwa hiyo Makalla ameshusha pressure watiania, anasema hajakatwa mtu, lakini yeye ndio mfano wa kutazama muujiza unaotembea.
Alikaa.
Ndio
Sasa hiyo ya mwisho hiyo ya yeye hiyo ndo wagombea wanatakiwa waichukue, watiania. Hiyo ndo watakiwa waichukue. Kwanza mimi wakiniambia hajakata mtu, nawezekana nikawa nina mitazamo tofauti katika hilo, kwamba kama alivyosema anashusha pressure, lakini sio kweli, kwa sababu haiwezekani jimbo liwe na watu 10 alafu watu 10 wote warudishwe, na kitu kimewekwa wazi kwamba majina matatu ndo atakaofanyaje yatakayorudi, iwe ni udiwani iwe ni ubunge. Kwa hiyo ni kuwashusha pressure, lakini wao watiania wanatakiwa waipokee hii ya mwisho ambayo ameizungumza yeye Makalla, kwamba hata yeye alikatwa na alishinda katika kura za maoni. Sasa hapa ndo watu watakapotoana macho, na kuna harufu ya rushwa inazungumzwa sana kuelekea katika ukimya huu wa mchakato huu wa mchujo. Kwa hiyo ndugu zangu waliotia nia wajipange tu kisaikolojia. Chochote kitakachotokea wakubaliane nacho, kwa sababu wako wengi. Katika jimbo moja unaweza kukuta kuna watu 7, 5, katika udiwani unaweza kukuta kuna watu 15, na huwezi majina yote 15 akarudi, anaweza akarudi majina matatu tu, ama pengine pia akaamua arudishe moja tu kwa kuondoa hiyo vurugu ama kuchochea vurugu. Yaani vyote vinawezekana. Unajua kuna kuondoa majina kupunguza vurugu, na kuna kuondoa majina kuchochea vurugu. Kwa mimi nasema tu kwamba wagombea wajipange kisaikolojia na chochote kitakachojitokeza kwao. Lakini kiukweli kabisa kivumbi na jasho. Kazi ipo. Kazi ipo.
Ndaki.
Yaani mchakato ambao umekuwa ukitazamiwa sana kwamba huenda ukawa usiwe wa haki kutokana na kuwepo kwa matendo ya rushwa, si ndio? Lakini hii inaleta picha gani kuona Mheshimiwa ACP Makalla hapo Amos Makalla kama kuwashusha pressure, si ndio? Na sio kama ni anawashusha pressure kwa sababu ni wakati ambao sasa hivi watiania wengi wamekuwa na hofu. Na kwa nini wamekuwa na hofu? Na kwa nini wakati huu Chama cha Mapinduzi kimepitia wakati mgumu sana hasa kwenye mchakato huu wa uteuzi wa ndani? Kumepitia wakati mgumu kwa sababu ya kwanza wale intruders, kuna watu wamerudi CCM wakisema tumerudi nyumbani, si ndio? Tunajua kinachoendelea kwenye siasa ya Tanzania sasa hivi baada ya Chadema kidogo kuzuiwa kwa yeye kutokusaini maadili ya kutokushiriki uchaguzi mkuu, si ndio bwana? Kwa hiyo kuna baadhi ya kundi la wanachadema walirudi CCM, hilo linajulikana, lakini pia wimbi kubwa la watiania, si ndio, limechechemua au kuchagiza kile ambacho kinaitwa hofu sasa hivi, kwa sababu kuna watu walikuwepo bungeni muda mrefu wanahofia watarudije bungeni, cha kwanza, si ndio? Kwa sababu ukiangalia nyuma hivi mstari ulionao Ni msururu, si ndio? Na ni ukweli usiopingika kwamba nafasi ni chache. Sasa tunafanyeje? Na who are you by the way kusema jina lako halitakiwi kukatwa? Kwa nafikiri kuna vigezo vingi ambavyo Chama cha Mapinduzi iliweka wazi, ikiwa ni pamoja na kuangalia wewe una impact gani kwa wananchi unaoenda kuwahudumia, si ndio? Ndio kile uliwahi kusema hapa Mohamed, ukasema hivi, kama sisi hatukujui unakujaje kutuomba ridhaa? Hatukujui, uishi na sisi, ukai na sisi, hatukujui. Na sisi mnazingatia hivyo.
Sasa labda mimi nataka mnisaidie. Hili swali langu wote nawauliza kwa pamoja, mnisaidie.
Yeah.
Na msikilizaji naye anijibu.
Sawa, sawa. Sawa.
Hivi kukatwa hizi kura za maoni zinazofanyika hizi, hii kukatwa hii ni kura zinapigwa au nini kinafanyika hasa kwa kamati ya mkoa au kamati ya wilaya?
Ndio.
Nataka kujua yani wanatumia utaratibu gani? Na pili, kura za wajumbe ni lini? Kwanza tuanze na utaratibu wao, wanatumia utaratibu gani hawa kamati?
Ali Mohamed, before ulizungumza wewe, na hiyo ndio utaratibu wa kwanza ambao wewe uliuzungumza mwenyewe na kukumbusha kama utakuwa umesahau.
Nao wanapiga kura huko.
Wewe unakuja kuomba, sisi hatujakuona katika eneo letu, umekuja kipindi hiki. Watu wanataka kwenda kwenye uchaguzi, hicho ni kitu cha kwanza. Ali wewe hauishi hapa. Sawa, umezaliwa hapa.
Nataka kujua hizi kamati zinafanyaje yani.
Yaani kamati zinapitia majina. Majina labda kata A kuna watu 20. Katika hao watu 20 tunawaangalia, Ali ni mkazi wa hapa, tunaishi naye, anashiriki katika masuala, amekisaidia chama. Yaani kikubwa unaangaliwa utendaji wako katika chama, umewasaidiaje chama, una muda gani katika chama, una uzoefu gani. Lakini je, wewe unaomba ni mkazi wa hapa ama umezaliwa hapa lakini hauishi hapa, unakuja tu kwa ajili. Kwa kuna vigezo vingi ambavyo wanaviangalia, ikiwemo huo wa muda ulioishi katika chama, una msaada gani katika chama, yani unaishi vipi, yani kuna vitu vingi ambavyo wanaviangalia.
Haya, msikilizaji, leo tusaidie bwana hapa tuweze kujifunza, maana mimi naamini siku zote neno na neno ndio akili. Basi na wewe weka neno lako hapa tuweze kujua mambo yanakuwaje. Waliokatwa wamepuuzwa pressure. Wewe unasemaje na wewe vile vile? Pressure inapanda inashuka.
Lakini pia Al-Mohamed, ni kama hizi taarifa ni kama zinavuja hivi.
Hauna
Kwa hiyo pressure inapanda kwa sababu ya baadhi ya vyombo vya habari kuanza kupublish.
Taarifa hazivuji. Dodoma hatujasikia.
Sikiliza.
Dodoma mbona hatujasikia mpaka sasa hivi nani kakatwa?
Ni kama nisikilize, ndio nimesema ni kama.
Arusha kule mpaka sasa hivi hatujasikia nani kakatwa,
Ni vizuri, lakini kuna baadhi ya
Ila pwani kuna harufu ya rushwa.
kwamba kuna rushwa.
Pwani uko ambapo mtu aliyekewa kigingi akasema mimi siondoke ofisini hapa mpaka jina langu lirudi.
lakini unasikia?
Mimi mama sitaki kuzungumzia habari za ukweli, sitaki zungumzia handaki.
Unasikia? Kwa hiyo kuna baadhi ya vyombo vya habari ambavyo tayari vimeanza, nisikilize, vimeanza kupublish kwamba fulani kakatwa, fulani kakatwa.
Sitaki matatizo. Wewe ukizungumzia zungumzia habari za watu ya viongozi.
Mfano kwa nilikuwa napitia mitandaoni jana, niliona kwa Simiyu kule watu wana chaos na Mpina kwamba Mpina amekatwa, Mpina amekatwa. Sasa ukiona chombo cha habari kina publish what if, unafikiri Mpina atakuwa kwenye hali gani?
Hali gani?
Yeye na wafuasi wake watakuwa kwenye hali gani? Kwa hiyo ndio hiyo hofu inapozuka
Sawa.
Ko wamekatwa kama
zaidi.
Sawa.
PSG.
Twende. Jana amezungumza nasi Dodoma hapa hapa. Tulikuwa naye huyu.
Yeah.
Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa CCM Taifa, CPA Amos Makalla. Ukiwa kama wewe mwenyewe ni mfano wa kukatwa na kutulia.
Wakukatwa.
Na msikilizaji, leta ujumbe hapa 0779 72 95 93. Mimi nataka nikisikia watu wanalalamika waliokatwa, wakatwe watu ambao sio wa maeneo hayo.
Na kaka kukatwa na kutulia shughuli.
Yaani mimi kabisa naunga mkono. Mtu akatwe sio wa eneo hilo, akatwe tu.
Ali
Akatwe tu.
Sisi hatukujui.
Mohamed, kukatwa na kutulia ni shughuli.
Au ukikatwa utulie, si unatakiwa usaidie chama. Mbona Amos amesema nafasi ziko nyingi. Unaweza ukata mkuu wa wilaya baadaye.
Hiyo nitakiwa uwe kama nani, kama Polepole.
Saidia chama. Tunakwenda. Habari ya Polepole tunayo. Tutakuja tupite naye Polepole. Talipa sababu za yeye kujiondoa ubalozi na nafasi zote za uongozi nchini yetu.
Kwa utaratibu wetu na mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi, mpaka sasa hakuna mtu ambaye ameenguliwa au kukatwa. Naomba nisisitize, kwa utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, toka huko mchakato ulipoanza katika vikao vya uchujaji mpaka sasa hakuna mtu aliyeenguliwa, aliyekatwa kama ambavyo inaripotiwa katika vyombo vya habari. Nimeona huyu kapenya, huyu kafyekwa, Huyu hayumo kwenye tatu bora. Sasa nataka nitumie nafasi hii na nyie mtupelekee ujumbe. Hakuna aliyekatwa, hakuna aliyeenguliwa, hakuna aliyefyekwa. Wote huo ni mchakato unaoendelea katika chama chetu. Na kama nilivyosema ni kwamba mchakato huu wa uteuzi utahitimishwa na kikao cha kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Hapo ndo itakuwa mwisho wa kupata majibu ya mchakato mzima ya wagombea wanaoteuliwa kwenda katika kura za maoni. Maana zoezi hili sasa kamati kuu itakapohitimisha, tutatoka kuwaambia walioteuliwa kwenda katika kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Zamani nyinyi mnajua ilikuwa watu wote wakigombea na wote wanaenda kupigiwa kura za maoni. Kwa hiyo tumesema kwamba utaratibu wa sasa watateuliwa wachache ili kwenda kupigiwa kura za maoni na vikao ambavyo vimeainishwa vya kura za maoni katika ngazi ya kata, katika majimbo, katika jumuiya za Chama cha Mapinduzi, mikutano mbalimbali ambayo imeainishwa. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo sasa walioshinda katika kura za maoni, mchakato tena utarudi kwa maana ya uteuzi sasa wa mwisho kwa ajili ya kupata mgombea mmoja atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya udiwani, katika nafasi ya uwakilishi na katika nafasi ya ubunge.